Know the Lord shall bless you. Somebody say amen.
Amen.
How to partake in the multi-faced mantle. Hey, unasikia hiyo maneno?
Oh yes.
How to partake in the multi-faced mantle. Aha. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ama partaking in the grace of the multi-faced mantle. Tumesikia kuna grace ya prosperity. Sasa mimi nataka nichukulie tu pale na niendelee. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ya partaking in the grace of multi-faced mantle. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Every house, it has its own grace.
Oh yes.
Every house, it has a mantle.
Oh yes.
The mantle is upon the servant of God. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So I want to teach you on how to partake in this multi-faced mantle. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
That you may enjoy the grace in the house. Say amen.
Amen.
Second Kings chapter 4, verse number 1 to verse number 5. We want to look how to partake in the grace of multi-faced mantle. Hallelujah.
Amen.
Yaani hii ni mantle ama hii ni joho ambayo iko na yani multi-faced. Iko na kama uso tofauti. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Yes, upako ambao uko na baraka tofauti. Hiyo ndio tunataka tuongelee. Hallelujah.
Amen.
Second Kings chapter 4, please, our brother. Second Kings chapter 4, verse 1 to verse number 5. Second Kings chapter 4, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza. Asante. Yes, nani msomaji wetu?
Now it says, 2 Kings chapter 4 verse 1.
Yes.
Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha, saying, Thy servant, my husband, is dead. And thou knowest that thy servant did fear the Lord.
Yes.
And the creditor is come to take unto him my two sons to be bondmen.
Yes. Verse 2.
And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me, what hast thou in the house? And she said, Thine handmaid hath not anything in the house, save a pot of oil. Then he said, Go, borrow thee vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels, borrow not a few. And when thou art come in, thou shalt shut the door upon thee and upon thy sons, and shalt pour out into all those vessels, and thou shalt set aside that which is full.
Verse 5.
So she went from him and shut the door upon her and upon her sons, who brought the vessels to her, and she poured out.
Amen. Hallelujah.
Amen.
You can continue from there later on. Somebody say amen.
Amen.
This is a story that all of us we know and we have read it and we understand. Somebody say amen.
Amen.
So I want to give you three levels of partaking in the grace that is found in the mantle. Somebody say amen.
Amen.
Every mantle in the house, it has a grace to partake in. And the man of God has been speaking about grace of prosperity. Somebody say amen.
Amen.
So I want to help you on how to partake in that grace of prosperity. Say amen.
Amen.
From the mantle that which you have.
Hallelujah.
Amen.
Now, the grace you identify, that grace, it will save you. Say amen.
Amen.
Hiyo neema ambayo unaitambua itakuokoa.
Oh yes.
Why do I say like that? Somebody say amen.
Amen.
Now, Jesus at the cross, hallelujah, he was between two guys.
Oh yes.
The guys walikuwa wezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He was between two robbers. Then one of the thieves tells Jesus that, hey, you, what have you done? You have done wrong. Can you save yourself if you are a man of God? If you are a child of God? Somebody say amen.
Amen.
Then the other thief says, no, we are the ones who have wronged. This man is innocent. Hallelujah.
Amen.
Now, because this other man identified the grace that was upon Jesus, this other thief, he went to paradise. Somebody say amen.
Amen.
Because he tells Jesus, remember me in paradise.
Paradise.
And Jesus says, count it done. Hallelujah.
Amen.
But the other one perished. So these two thieves, they were near the grace, but only one of the thieves realized that this man has grace. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So there is a possibility you may be walking with the mantle, you may be walking with the grace, and you are not benefiting.
Oh yes.
Somebody say amen.
Amen.
You can walk with the grace and you are not benefiting. Somebody say amen.
Amen.
So three levels of partaking in the grace found in the mantle. Number one, one touch. Say one touch.
One touch.
That is level number one. Somebody say amen.
Amen.
So you can benefit from that grace just once. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For example, this is where you attend a conference, you attend a prayer meeting like this, you attend a seminar, and when the man of God is speaking or proclaiming things, you receive something from that mantle just at once. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You receive your touch. Say amen.
Amen.
Now that woman whom we have said, she came to Jesus, she was suffering, she was struggling, and she was a widow, and all things were not going well with her. Somebody say amen. She tells Jesus, oh, I am in trouble.
Amen.
Now Jesus, to cut the long story, say now, do like this. Look for the vessels, then come with them that we may fill the oil there and sell the oil so that you may do what you may pay the debts and be free. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When she did that, we did not hear anywhere that the woman came back and told Jesus another time. Somebody say amen.
Amen.
Alipopata hiyo breakthrough, hakuna siku nyingine huyu mama alirudi akamwambia Yesu, tena nisaidie mara ya pili. Alipokea one touch naye akaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
But I want to challenge you. Ambia jirani yako, big mistake.
Big mistake.
Because she didn't come back. Yesu amemwambia jaza mitungi, uza mafuta, then sort yourself. After that, we did not see her coming to tell Jesus, asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So it was the level of one touch. Yaani alipokea tu mara moja akaona, hey, nilikuwa naombea kupata mke nimepata, akaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naomba nipate biashara, alipopata biashara akapotea hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni watu wanapata one touch. Sema one touch.
One touch.
Huwezi pata hivyo kwa mantle ya mtumishi wa Bwana mara moja tu kitu inafanyika na unafurahia unasema sasa imeisha. Hapana. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You need to come back again. Wakati umefanikiwa alafu unapotea. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inaitwa nini? One touch.
Touch.
ambayo haiko sawa. We are supposed to come and come and come. Continue coming to the mantle. Continue coming for the prayers. Continue coming for fasting. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen. Na kitu kizuri kwa hiyo scripture kwamba enda uchukue zile mitungi ujaze maji ndani na mjifungie nini kwa nyumba.
Amen.
Here, that is the best area. Bwana asifiwe sana. It means only the vessels that are inside the house are filled.
Amen. Oh, yes.
Kuna kitu mnasikia?
Oh, yes.
Zile tu zenye zinapatikana kwa nyumba, hizo ndio zinajazwa. Wewe mwenye umekuja kwa maombi, wewe ndio hizo vyombo, uko unajazwa kitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sahau na zile ziko nje, sema amina.
Amen.
Only the vessels that come in the house, they are filled.
Oh, yes.
The empty vessels zenye zinachileta zinamiminwa mafuta ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pokea kakitu katika jina la Yesu. May you be a vessel here in the name of Jesus.
I receive it. We receive it.
May you be filled with something in the name of Jesus.
Amen.
Ebu kajazwe na kitu katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
So level 1 tumesema inaitwaje?
One touch.
One touch. Hiyo ni hatari. Sema amina.
Amen.
Yaani umeombea kamuujiza kakafanyika, kalipofanyika ukafanya nini? Ukapotea, haukumbuki mtu wa Mungu kwa nyumba, haukumbuki maombi tena, haujikazi venye ulikuwa umejikaza, ukapotea. Kwa nini? Chenye ulitafuta ulikipata.
Amen.
That is level 1. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haya, level 2, 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7. 2 Kings chapter 6. There are three levels. 2 Kings chapter 6. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you getting something?
Oh, yes.
Partaking the grace in the multifaced mantle. Hii mantle yani iko na baraka nyingi katika nyumba.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, read for us, our brother.
And the sons of the prophets said unto Elisha, Behold now, the place where we dwell with thee is too strait for us.
Yes. Yes.
Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thence every man a beam, and let us make us a place there, where we may dwell. And he answered, Go ye.
Uh-huh.
And one said, Be content, I pray thee, and go with thy servants. And he answered, I will go.
Yes.
So he went with them.
Uh-huh.
And when they came to Jordan, they cut down wood.
Yes.
But as one was felling a beam, the axe head fell into the water.
Yes.
And he cried and said, Alas, master, for it was borrowed. Mm-hmm. And the man of God said, Where fell it? And he showed him the place.
Uh-huh.
And he cut down a stick and cast it in thither.
Uh-huh. Uh-huh.
And the iron did swim.
Uh-huh. Yes.
Therefore said he, Take it up to thee.
Uh-huh.
And he put out his hand and took it.
Uh-huh. And took it. Somebody say amen.
Amen.
So we said level 1 is one touch.
Yes.
Level 2, where you are, you want to be closer to the mantle. Somebody say amen.
Amen.
Where you want to be closer to the mantle.
The mantle.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the sons of the prophets, they asked the permission that the place where we are sitting is very small. Allow us go into the bush, cut the trees that we may extend the place where we are staying. Somebody say amen.
Amen.
Then he said, go. Hallelujah.
Amen.
But one of the sons alikuwa mwerevu. Yaani alipowaruhusu enende, ni mwingine akasema hapana, baba tuende na wewe.
Na wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba hakujiforce aende na wao. Yeye alikuwa amenyamaza tu, Elisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Kumbuka ule baba wa kwanza, mama amemwambia amebarikiwa, hata amesahau kukuja kumwambia asante, mafuta yako ilinisaidia nikalipa madeni, saa hizi niko sawa. Mama akapotea. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Hapa sasa watoto wanaambia baba, mahali tuko si pazuri, tunataka tupanue, turuhusu tuende kwa msitu. Anawaambia enendeni. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Na baba atakubali tu venye unaenda kama wewe ni mtoto katika hiyo nyumba. Sema amina.
Amina.
Sasa mmoja akasema hapana, hatuwezi enda bila baba. Baba tafadhali turuhusu tuende na wewe. Si unaona akakubali.
Oh yes.
Lakini pale mwanzo alikuwa amenyamaza tu akisema wanaenda, akasema enendeni. Bwana sifiwe sana.
Amen.
So this is the second level where you want the prophet to be available. You want the mantle to be available. You want the mantle to be close to you, because anything can happen and the mantle will save you.
Amen. Oh yes.
Somebody say amen.
Amen.
Ukiweka mantle mbali, ukiweka grace mbali, kitu kitafanyika kule kwa msitu, hautakuwa na mtu wa kukusaidia.
Oh yes.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
So mmoja wapo wa hao watoto akawa very sharp, akasema baba, tutembee tu pamoja.
Oh yes.
Kumbe axe ya wenyewe ilikuwa inaenda kuchukuliwa, ilikuwa itumbukiwe ndani ya maji.
Oh yes.
Nao hawakuwa na neema ya kutoa hiyo axe kama si baba mwenyewe akasema chukueni mahali ipo.
Oh yes.
Upako wa baba, neema ya baba ikarudisha hiyo axe.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu anasikia chenye tunasema?
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen. It is good to walk together with the mantle.
Amen.
I walk together with the mantle.
Oh yes.
Your axe can get lost.
Oh yes.
Your axe can drop in the sea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That mantle will bring it back. Nataka kutangaza katika jina la Yesu.
Oh yes.
Kama kuna kitu ilikuwa imepotea, kama maono ilikuwa imepotea kwa sababu ya kukaa karibu na mantle, apostle in the house, somebody say amen.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
That's the man that is carrying the mantle. Huenda na ndoto zako zilipotea kitambo, ambayo ni axe kwa maisha yako. Huenda biashara zako zilisambaratika. Huenda destiny yako the devil alitamper nayo.
Oh yes.
Wewe kukuja hapa as a vessel, tumesema you are being filled in. Bwana asifiwe sana.
Amen.
May your axe resurrect.
Amen.
I declare may your axe resurrect.
In the name of Jesus.
Because of the anointing, because of the mantle, may it resurrect what had died.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Ile shoka ambayo ilikuwa imezama majini, wacha iinuke sasa.
Oh yes.
Kwa sababu baba ambaye amebeba mantle anasema imeangukia wapi?
Amen. Oh yes.
Akasema pale, akasema onyesha hiyo kijiti, na mantle ikakuja, na axe ikakuja.
Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu ya mantle.
Oh, amen.
Tunatangaza prosperity. The grace of prosperity is nowhere, is upon the mantle in the house.
Amen. Amen.
Stay close with the mantle.
Amen.
Walk with the mantle.
Amen.
Kubali kutumwa na mantle.
Amen.
Kubali kutumika kwa mantle.
Amen.
Hiyo shoka itafufuka.
Amen.
Hiyo shoka itaamuka.
Amen.
Itaelea juu ya maji.
Oh yes.
Hakuna kitu chako kitazama.
Amen.
Once the mantle is near you.
Amen.
Kuna kitu nakipata.
Oh yes.
Hiyo ndoa haitazama.
Oh yes.
Hizo biashara hazitazama.
Oh yes.
Walifikiria zitazama.
Yeah.
But once uko karibu na mantle, itafufuka tena.
Oh yes. Amen.
Itaamuka tena.
Yeah.
Itaanza kusonga tena.
Oh yes.
Walifikiria umeisha.
Mm.
Shoka yako imeanguka kwa maji, imezama, imepotea.
Oh yes. Oh yes.
Ulikuwa na maono ikapotea.
Mm.
Ulikuwa na biashara zikasambaratika.
Oh yes.
Ulikuwa na mipango na ndoto zikakufa.
Mm.
Tembea karibu na mantle,
Amen.
vitu zitafufuka.
Amen.
Tunasema vitu zitaamuka.
Amen.
Nimekuja kukwambia leo katika jina la Yesu, hiyo prosperity utaipata.
Oh yes.
Hiyo prosperity utatembea ndani katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Why? You are closer to the mantle.
The man.
You are closer to the grace.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
It is also possible to nimekwambia that you can be with the mantle and you don't benefit from it.
Oh, yes.
You continue struggling. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Let it not be your portion.
Amen.
Usitembee na manto na unang'ang'ana.
Oh, yes.
Usitembee na manto na unaumia.
Oh, yes.
Wacha hii manto ifufue hiyo axe ambayo ilikufa.
Amen.
Wacha hii manto ifufue hiyo neema ambayo ilikuwa imezama.
Amen.
Chochote ambacho kilikuwa kimezama kwako na kifufuke leo katika jina la Yesu. Kwa sababu ya grace, kwa sababu ya manto ambayo unatembea karibu.
Amen. Oh, man.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. Ndio tunakataa every independent spirit ikufe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Familiarity and the independent spirits are the killers of grace.
Oh, yes.
If you want to kill your grace, be independent. Anza kujitenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba sasa kwa hii church mimi nakuja tu naabudu Mungu narudi nyumbani, sitaki mambo mengi.
Mm.
Unakuja saa 4 wakati wanasema neema the grace, tayari uko nje. Mimi sitakingi mambo, mimi nakuja tu kuabudu Mungu.
Mm.
That is independent spirit. You will kill the grace, the mantle will not function into your life.
Oh, yeah.
Kuna watu tunawaongelesha.
Oh, yes.
Kuna watu tunawaongelesha.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
May that axe resurrect.
In the name of Jesus.
I say may that axe resurrect.
Oh, yes.
Anywhere your axe died, anywhere your axe sank, by the mantle in the house, we declare this month of October, may something resurrect.
Oh, yes. Yes. Oh, yes. Yes. Amen.
Kitu ifufuke hii mwezi. Kitu ifufuke hii mwezi.
Amen. Amen.
Kitu ifufuke hii mwezi. Kwa sababu neema katika nyumba itaonyesha tu ni pale uliangukia.
Amen. Yes. No.
Amuka mwanangu.
Amen.
Alafu hiyo manto inakuamshia vitu katika maisha yako.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
My cry is that you don't leave this Mount Carmel the same way you came. I pray that you don't usiteremuke hii mlima chini venye uliupanda.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
You must enjoy the blessings in the house.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are you getting something?
Oh, yes.
Are you getting something?
Oh, yes.
It is not Elisha who said, but the sons themselves, they said, let us expand the house.
Amen.
Mnataka baraka.
Oh, yes.
Mnataka baraka.
Oh, yes.
Msingoja apostle aweke project.
Mm-mm.
Msingoja apostle apange mambo fulani. Bwana asifiwe sana.
Oh, amen.
Kama wana, amkeni na mfanye vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Semeni hapa venye tunaona baba, na muhakikishe mmemwambia, msifanye tena hivyo hivyo na muende peke yenu. Si unaona hawa the sons of the prophet wasema, baba, tumeona mahali hapa ni padogo. Bwana asifiwe sana.
Oh, yes. Amen.
Turuhusu tupanue. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Bwana awainue mahali pale.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So the man with the mantle will wait until you speak what you want. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you speak, he will listen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And accept your request. If you keep quiet, he will also keep quiet. Please use the mantle in the house.
Amen.
Kwa hii mlima wacha tutumie hii mantle. Hapa Mount Carmel wacha tutumie hii mantle.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because not everyone honors the anointing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you getting something?
Oh, yes.
Are you getting something?
Yes.
Now when in this mantle begin to work in your life, somebody say amen.
Amen.
You receive unlabored victory.
Oh, yes.
You get victory you have not labored for.
Woo.
Why? The mantle is working for you.
Hallelujah.
The mantle is working. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakupatia siri, Bwana akupatie neema. Chochea mantle likufanyie kazi.
Oh, yes.
Kwa nini unatembea na makaratasi kwa maofisi hakuna kazi? Na kuna mantle pale ingefanya tu kitu rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa wangejifanya ni waogeleaji, ati wanaogelea wanatafuta hiyo shoka, wangeipata kweli?
La.
Si wangeogelea Pastor Mercy kama mwezi mzima, wanatafuta, wanatafuta hii shoka iliangukia wapi?
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Lakini baba nabii ambaye ni Elisha amebeba mantle, aliwarahisishia kazi.
Amen.
I feel in my spirit. Somebody say amen.
Amen.
Because of the mantle in the house. Kwa sababu umesonga karibu, vitu zako zinaenda kuwa rahisi.
Amen.
Kuna vitu unaenda kuvifanya kwa urahisi.
Amen.
Ninasema kuna vitu unaenda kuvifanya kwa urahisi.
Amen.
Badala ya kuogelea usiku wote unatafuta shoka, mantle ikurahisishia vitu. Wewe mwenye umetaka kufanya miradi kwa miaka 5, wacha mantle irudishe mwaka moja.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
I declare easily, yani vitu zifanyike kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Level number 3, level number 3, level number 3. 2 Kings chapter 4 verse 8. Leo tunasunguka tu pale. Partaking the grace, partaking what? The blessings from the multi first grace. Yes, mantle. Yes, sorry, mantle. Tusomee pale. 2 Kings chapter 4 verse 8.
It says, and it fell on a day that Elisha passed to Shunem.
Yes.
There was a great woman,
Na leo ni women too, asante.
and she constrained him to eat bread.
Yes.
And so it was that as oft as he passed by, he turned in thither to eat bread.
Verse 9.
And she said unto her husband, Behold now, I perceive that this is an holy man of God, which passeth by us continually.
Yes.
Let us make a little chamber, I pray thee, on the wall, and let us set for him there a bed, and a table, and a stool, and a candlestick.
Yes.
And it shall be, when he cometh to us, that he shall turn in thither.
Yes. Yeah, because of time. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si hiyo story mnajua kwamba wakati Elisha anapita, hii sasa ni level ya tatu, na ndio tunaomba Mungu akupeleke pale, akutoe one touch, akupitishe hii ya kuwa close, akupeleke kiwango ingine.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu mama anaambia mzee wake kwamba ai, huyu jamani mtumishi wa Mungu mtakatifu ametiwa mafuta bla bla bla. Kwa sababu ya hiyo ni mtumishi wa Bwana, wacha tumtengenezee kachumba, tumwekee kiti, tumwekee kitanda, tumwekee malazi mzuri, tumwekee taa, anapokuja apumzike mahali pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, level number 3, that you may receive the grace of prosperity from the multi-faced mantle. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Being entrusted with the burden of the prophet.
Amen.
Kuna mtu anasikia?
Oh yes.
Yaani umefika level you have been entrusted. Bwana asifiwe sana.
Amen.
With the burden of the prophet, of the man of God.
Oh yes.
Umefika kiwango sasa unapewa mzigo ya mtumishi wa Mungu. Si wote wanapatanga mzigo, hawajui baba anakula aje, mama anavaa aje.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Hapa sasa ni kiwango kingine. Huyu mama anaambia mzee wake, hapana, this is truly a man of God. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
So let us do this and this and this so that anytime he comes he may be, aweze kuwa free.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kufanya kazi yake bila kuwa na uzito. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This is a level you have been entrusted with the burden of the man of God. Somebody say amen.
Amen.
And here the man of God does not now need to advertise himself.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kuja ati oh, nimelala njaa, oh, mambo ni magumu, wapendwa simama na mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii sasa umeinuliwa katika kiwango kingine, umeheshimu hiyo mantle, unapata mzigo we mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Because of time, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua huyu mama hawakuwa na mtoto. Mnajua hiyo story.
Oh yes.
Kumbe walikuwa tasa na ni matajiri hiyo familia.
Oh yes.
Sasa wakati huyu mtumishi wa Bwana aliona chenye hii familia imemfanyia, akaita huyo mama akamuuliza. Ukiendelea kusoma utaona kwamba kuna nini naweza kukufanyia. Mama akajificha. Hata hakusema mtumishi wa Mungu venye nimekufanyia, haki kwangu sina chakula. Bwana asifiwe sana.
Oh.
Mtumishi venye nimefanya hivyo, ujue school fees kwangu iko. Mama alikataa. Alisema niko sawa. Haleluya.
Amen.
Then hapana, Gehazi ni Gehazi akamwambia, ambaye alikuwa right man wake, akasema hapana, huyu mama hana mtoto. Bwana asifiwe sana.
Oh yes. Amen.
Huyu mama hata akitusavi hivi na akidanganya hivi ati ako sawa, hayuko sawa, hana mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Then Elisha spoke to the woman and said, next year a time like this you'll have a son. Somebody say amen.
Amen.
And it came to pass. Tell your neighbor, it came to pass. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amepata mzigo wa kushughulikia mizigo ama mzigo wa mtumishi wa Bwana. Kumbe na yeye alikuwa na ka challenge. Ako ka challenge kakawa sorted. Hallelujah. I prophesy to somebody, as you enter level 3, what has been disturbing you, may it be sorted out.
Amen. I receive it. Oh yes. Yes. Amen.
May it be sorted out.
Amen.
Chochote umekuwa kinakusumbua kwa sababu ya kupata hiyo mzigo, hata kuleta tu hapa Ribena kila Sunday ya shilingi 100, mhubiri akihubiri anamimina polepole, hiyo ni mzigo.
Oh yes. Oh yes.
Mzigo si lazima ufanye kitu kubwa, unaweza anzia popote, hata kununua tu handkerchief ya 100 bob.
Amen.
Mtumishi wa Bwana akihubiri unakuja unampanguza ama unamwekea hapa handkerchief mpya. Hiyo ni mzigo umepewa. Kuna kitu kwa maisha yako inakusumbua, hiyo handkerchief itakuokolea, hiyo maji itakusaidia, hiyo Ribena itakutolea aibu, itakutolea umaskini, itakutolea kung'ang'ana katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Akapata mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ona venye shetani ni muo, ona venye shetani ni muo, akaua huyo mtoto.
Muongo. Muongo.
Si mnajua hiyo story?
Oh yes.
Shetani ni muongo na ni mjinga. Sina time. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hajui venye hii muujiza ilipatikana.
Oh yes.
Huyu si kama mwana mwingine tu amezaliwa wa kawaida. Watoto wengi wanazaliwa kwa kawaida. Huyu ni tofauti.
Oh yes.
Mzigo mtu aliupata akatekeleza hiyo mzigo. Unajua kuna watu unapewa mzigo na una assume.
Oh yes.
Lakini huyu mama alikuwa amepata burden ya kusimama na burden ya mtumishi wa Bwana.
Oh yes.
Akatekeleza muujiza ukapatikana, mtoto akazaliwa.
Amen.
Shetani anakuja kuua mtoto wa covenant. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambaye sacrifice ilikuwa imetolewa, hiyo si ni sacrifice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani amejengea mtumishi wa Bwana karumu, amenunua viti ameweka pale, kitanda ameweka pale, amemwekea taa kwamba we mtumishi usiumie, usikuwe na mateso, hubiri ukiwa free na furaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu shetani anakuja kuiba.
Amen.
Ai, hangewezekana.
Yes.
Hey, the same man of God akarudi akasema aje kwamba ni wapi pale? Akasema twende kwa kile chumba uliniwekea. Unasikia hiyo maneno?
Oh yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ikashikwa kwa hiyo sacrifice alikuwa ameitoa. Unapata yeye anasema mtoto akafanya nini? Akaamuka. Sema amina.
Amen.
Anything you are going to receive after umepewa burden ya the mantle in the house, the devil will not kill it.
Oh yes. Yes. Amen.
Anasema shetani hataua.
Amen.
Kama ni gari utaipata, haitapata ajali.
Amen.
Kama ni shamba utapata, hautanyang'anywa.
Amen.
Kama ni biashara utaanza, kanjo hawataifunga.
Amen.
Watafunga zingine, lakini yako itasimama.
Amen.
Kwa nini? Hii ni ya ahadi.
Oh yes.
Hii ni ya agano.
Oh yes.
Ninakutangazia katika jina la Yesu, chochote ambacho unaenda kukipokea kwa sababu ya kuserve the mantle na burden ambayo Mungu anaenda kuweka ndani kuanzia leo, kuna vitu unaenda kuvipata.
I receive it. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Kuna vita hujakuwa nazo, kuna area hujakanyaga, utaanza kukanyaga pale.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Kuna watu hujakutana nao, utaanza kukutana nao watu.
Oh yes. Amen.
Kuna vita vijaingia kwa hiyo nyumba yako, vitaanza kuingia kwa sababu umeserve the mantle, kwa sababu umetumikia the mantle.
Amen. Amen. Woo. Amen.
Kuna muujiza unaenda kuzalika, na tunaambia shetani, wewe hauna nafasi kwa hii.
I receive it. Amen.
Ukijaribu kuua hii haikufangi, hata ikikufa inafufuka.
Amen. Yes.
Hata biashara zangu zikikufa zitaamuka.
Amen.
Hata miradi yangu ikikaa imenyauka itaamuka tena, kwa sababu hii ni agano.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May it be your portion.
I receive it.
Bwana akupeleke level 3.
Amen.
Toka level 1 ya one touch.
Amen.
Umekuja hapo umeomba, umepata chenye umetaka, ukatoroka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena ukaanza kututusi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni sisi tumekuombea, ulikuwa na hiyo shida, Bwana akakubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, ukajikaza ukaanza kusonga karibu na mantle. Haleluya.
Amen.
Lakini ukashindwa, ukaona kutumikia mtumishi ni kazi ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukatoroka. Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna level ingine upewe burden.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to declare something upon your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I want to declare three things upon your life.
I receive it.
I want to prophesy upon your life.
We receive it.
Because this woman was barren.
Yes.
And because she connected with the mantle.
Yes.
Number one, barrenness was broken. In the name of Jesus.
Amen.
Utasa ukafanya nini?
Kavunjika.
Ulivunjika. May every barrenness in your life, let it break by fire.
Amen. In the name of Jesus.
Every barrenness in your family, every barrenness in your ministry, every barrenness in your business, every barrenness in your finances, let it be broken by the mantle in the house that you may prosper.
Yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Now, in the name of Jesus. Yes. Amen.
Kuna mtu anasikia yenye tunasema.
Oh, yes.
Somebody say amen.
Amen.
Now, huyu mama walikuwa wameua generation yake, si hakuwa amezaa.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to declare number 2, receive generations.
Amen.
Receive blessings of generations.
Amen.
Pata baraka za vizazi.
Amen.
Usipate tu, don't just receive things.
Mm-mm.
Usipate tu baraka za leo, pata vitu ambavyo ziko generational. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Receive generational things. Alipopata huyo mtoto, si huyo mtoto aliendeleza uzao akazaa hivyo. Hicho ndio shetani alikuwa ameiba kwa hiyo familia.
Oh, yes. Mm.
Alikuwa ameiba nini? Generation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The man of God akarejesha.
Amen.
The mantle ikarejesha.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinafaa vikuwe generational kwa maisha yako. The devil alikuwa ameiba, leo zirejee.
Amen.
Tunasema zirejee katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Number 3, hallelujah.
Amen.
Because that is a generation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Receive someone, isiende bure.
Oh, yes.
Wacha kitu ikuje ishughulikie your legacy.
Amen.
Sasa hawa mama, huyu mama na baba si walikuwa wazuri?
Yes.
Sasa si walikuwa na legacy mzuri?
Yes.
Kama wangezaa mtoto, kuna mtu angeteke hiyo legacy.
No.
Si legacy yao ingekufa.
Oh, yes.
Your legacy will not die.
Amen.
What you have done will not die.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May it be your portion.
I receive it.
I say may it be your portion.
I receive it.
I say may it be your portion.
I receive it.
Nimeomba dakika moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to prophesy about the last day church. Hallelujah.
Amen.
And this is now we are here in Redeemers. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We want to declare things in this church.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The last day church will be characterized by the following. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Redeemers Faith Church is going to face the following things. Number one, hallelujah.
Amen.
It will preach The message of the cross.
Amen.
Tutahubiri injili ya msalaba.
Amen.
Watu watapona, watu watakombolewa.
Amen. Amen.
Hatutakuwa hapa watu wanakuja hapa na maroho wanateseka.
No.
Injili ya msalaba inakuwa kwa hii altar, watu wanapona, na mahali injili ya msalaba iko kutafurika hapa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Number 2 ambayo mmeianza na bado inakuja, Bwana asifiwe sana.
Amen.
The spirit of excellence. You are yet to enter into excellence you have never seen.
Oh, yes.
Yani parking iko pale na cabros.
Amen.
Parking iko pale na tiles.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ushaona parking imetengenezwa imewekwa tiles kama hizi gari zina park. Hapa wameweka reserved for apostle, reserved for Pastor Mercy, reserved for who and who. Hivyo Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hatutakuwa na parking ya nyasi yenye hatujui gari ya apostle inawekwanga wapi.
Mm-mm. Eh.
Apostle akitoa, deacon akikuja na yake ama anaweka kwa, hapana, hiyo itakuwa reserved.
Amen.
Na imewekwa tiles hapo ama imewekwa cabros hapo.
Amen. Amen.
Redeemers receive the excellence.
I receive it.
I say receive the excellence.
We receive it.
Nanyi pia pokeeni kwa manyumba zenu.
We receive it.
Excellence ifuate watoto wenu.
Amen.
Excellence ifuate biashara zenu.
Amen.
Excellence ifuate chochote mnakifanya.
Amen.
Receive excellence.
We receive it in Jesus' name.
Somebody say amen.
Amen.
Number 3, high level of honor. Kutakuwa na heshima ya kiwango cha juu.
Amen.
Mnapata kitu tunasema.
Oh, yes.
Because of this mantle there will be high level of honor.
Honor.
Heshima inaenda kupanda.
Amen.
Hakuna madharau ndogo ndogo, hakuna mazoea ndogo ndogo, hakuna kuhukumiana hapa na pale.
Oh, yes. Oh, yes.
Heshima inaenda kuinuka kwa hii church.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There will be a high level of honor.
Oh, yes.
May it happen upon your life.
I receive it.
Somebody say amen.
Amen.
Lastly, because nimeiba hizo dakika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
There will be signs, wonders and miracles. Somebody say amen.
Amen.
There will be signs, wonders and miracles as a result of honor being given to the mantle.
Miracles.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutakuwa na miujiza hapa. Watu watapona, watu watainuliwa kwa sababu ya heshima ambayo imepeanwa kwa mantle katika nyumba.
Oh, yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnaenda kukombolewa, mnaenda kupona, mnaenda kuinuliwa kwa sababu ya heshima katika mantle.
I receive it. I receive it. We receive it. Oh, yes.
Miracle, signs and wonders is your portion.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May it be your portion.
We receive it.
Redeemers, this is your time.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Preach the message of the cross.
Oh, yes.
Excellence is your portion.
Oh, yes.
High level of honor.
Amen.
Miracles, signs and wonders.
I receive it
They are going to happen. Tumuujiza tutafanyika tu ovyo ovyo.
in the name of Jesus.
Turuhusu hata tuharibu Kiswahili. Miujiza ifanyike ovyo ovyo.
Amen.
Ifanyike tu hivyo hivyo bila mpangilio.
Amen. Oh, yes.
Unaanza kabiashara unapanuka tu.
Oh, yes.
Unaanza kamradi kanaongezeka tu.
Amen.
Unashituka tu kashamba, umejenga nyumba, watoto wako wamefanikiwa.
In the name of Jesus. Thank you, Father.
Pokeeni katika jina la Yesu.
We receive it in Jesus' name.
May it be your portion.
We receive it in the name of Jesus.
May it be your portion. Let it be your portion.
Amen. Amen.
May that be redeemers.
Yes.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
And of the Son.
Somebody say amen.
Amen.
Amen. Welcome, Apostle.
Thank you, Jesus.